Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyowaambia watu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini nyinyi, zikingeni nafsi zenu, zikingeni nafsi za ahli zenu, wake zenu na watoto wenu, zikingeni hizi na moto. Mna masuhulia za kuzihami nafsi hizi na moto. Usiwaachie watoto wako kwenda motoni, usimwachie mke wako akienda motoni, usiwe wewe ni sababu ya kuingia hawa watu katika moto, wala wao wasiwe ni sababu ya kukuingiza wewe motoni. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake na mawakio yake ni mawe na watu, ndio mawakio, ndio kuni za moto wa Jahannam. Waquduha an-nas wal hijara, kuni zake za kuwashia, kuni zake ni watu na mawe. Sasa ukizembea utakuwa wewe ni katika hizo kuni, waliyadhu billah. Lakini pametajwa ahlikum, qu anfusakum wa ahlikum nara. Niambie, utaikinga vipi nafsi yake na moto? Huyu mtoto wako huyu unayempenda, wamkingaje na moto huyu? Kwa maneno yapi utakayomwambia akakuelewa, kama wewe hukumpa misingi ya sawasawa ya dini na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Utamwambia maneno gani akuelewe? Kwanza atakuona wewe mshamba, huyu baba kapitwa na wakati, baba hajui mambo ya ulimwengu, hajui kwamba kuna TikTok, hajui kwamba sisi kuna Instagram, hajui kuna hiki, dunia imeendelea, yeye azungumza mambo ya moto, sijui kuni na vitu gani, mimi hata simuelewi sijui. Utaonekana mzuka wewe baba kwa sababu ya vile ulivyomlea mwanao. Umwambie maneno sawa sawa hakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu hukubeba masuhulia uliopewa tangu mwanzo.